Yekalaba, Rilabasakaya Talaba Shandalaba, Rikalaba Shekelaba Yatalaba, Rilabashakaya Talaba, Rikalaba Shatalaba, Malabazeke Yatalaba, Ilabashakaya Talaba, Ilabashakaya Talaba, Rakalaba Shalaba, Ralaba Shekelaba, Ralaba Shatalaba, Ilabasatalaba Shetelebe, Rikiatalaba, Rilaba Shekelaba, Ilamasakayata, Rakadaba Shelebe, Rakayatanama, Rakayatalaba, Rakayatalaba, Rakayatalaba Shekelaba, Ralaba Shakayatalaba, Ralaba Shekelaba, Ilamashakayata, Rakalaba Shekelaba, Rakalaba Shekelaba, Rakalaba Shekelaba, Rakalama Shatalaba, Rakanama Shandalaba, Ilama Shekelaba.
Andererebaya, Rabiantaradadabadibadabadai. Oh, Rebedadadiaradadabadibadabadai. Maribadadadadabadibarabadamosharabadada. Reketeteteteteterebo. Rabadadadiarabadadadabadabadibadabadai. Rebededede, rakatatatatatarabada. Ribadadadadabadabada. Mandererediaradadadaba. Jehovah is worthy to be praised.
Sakana,
I want us to take a minute and just get before God na tukamwambie Mungu anastahili sifa.
Shalama
Ametufikisha mwezi wa 8, sio kwa uzuri wetu bali ni kwa neema yake.
Kan,
Tarehe 3 mwezi wa 8. This is the very first Sunday of the month of August. Mwambie tu ni asante tu kwa uzima, uhai, uponyaji, chochote kile amekutendea miezi 7.
Shalama Zika,
Sasa tumeingia mwezi wa 8. We are in the last quarter. The last quarter, not even the half, the last quarter of the year.
Shalama.
Would you just get before God and talk to him and thank him for your life, thank him for your family, thank him. Tell him, thank you, Jesus. Mwambie asante Baba.
Asante Baba,
Asante Jehovah kwa maisha yangu Baba.
asante Mfalme wa ajabu, asante kwa uhai Baba, nakushukuru Mfalme wa ajabu.
Asante Jehovah. Ah, ribadadadabosha ta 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 ta.
Wasema asante Mfalme, asante Jehova Jireh, asante Jehova Shirikeni, tunakushukuru Bwana, asante Bwana kwa uwezo wako Bwana, asante Bwana kwa neema ya ajabu, asante Bwana kwa kibali Mfalme, asante Bwana kwa uwezo wako Bwana, asante kwa ulinzi Bwana, asante Bwana kwa kutuhifadhi Bwana.
Reketererebadabadadada. Mwambie asante Jehovah. Ribadada. Reketererebadabadabada. Oh, radadadada. Marikatatatatatatatabadia. Maribarabadia rabadadadia rakatatata.
Shalamasekeyanta ilamashakalama ilabasekeyanta ralaboshikalama ilamasakayatalabo ilamashakalabariyetelebe ilamashakayatalaba rilamashekelebeyanta ilamashakalabazeke rilamashakayatalama rilamashekeyantalama ralaboshikayantalama ilamashakalabariyesekeyanta rikalabashandalaba rilabashakayantalama rilabashakayantalaba ilamashekelaba.
Reketerereba sharabada. Handererebadabadabadabada. Thank you, God. We thank you. Thank you, King of Glory. Thank you, Lord of Lords.
Asante Bwana, asante Jehova.
Oh, Jesus.
Shalamasekelaba mantoribashilama ilamasakayanta shakayatalaba.
Ribada kataya. Maribo sharabadadaba.
Asante Bwana, asante Mfalme wa ajabu, asante Jehova, asante Jehova, asante Bwana, umetuhifadhi Bwana, umetuhifadhi Jehova.
Randelelebo shatadada. Rikatatatatatatatata. Reketererebadabadabadaba. Jehovah, we thank you.
Shalamayantalama.
Jehovah, we thank you.
We give you
We thank you, God. We honor your name. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Now, it's very important for us to learn to thank God. Ni ya muhimu sana. Because January, February, March, April, May, June, July, we are in the month of August. Many, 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 many people have died. We've buried people. Just last week, probably I attended like 2 burials za marafiki. And si eti walikosea na wewe ukafanya mazuri zaidi. It's by the grace of God. Bwana Yesu atukuzwe. It is by the grace of God that you are okay, that you are well. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
So it is our responsibility in the name of Jesus to thank God and to honor him and to tell him he's worthy of all the power, he's worthy of all the praise. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So when we say thank you to God, we mean that from the bottom of our hearts. Tunamaanisha hiyo kutoka kwa mioyo yetu ndani. Jina la Yesu lipewe sifa. So, I mean, I don't know what I can say, but we are here to honor God today. We are here to thank God and to tell him he's worthy. None like him. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tutukae chini kiasi na tutabarikiwa. To appreciate praise team. Naomba tuwapigie makofi kwa jina la Yesu. It's a wonderful thing to honor God and to worship him and to exalt him, even in the house of the Lord. Jina la Yesu litukuzwe. Turn to your neighbor, greet your neighbor, welcome them to the church. Tell them they are in the right place and God is going to favor them in a great way. Kuna mtu ameacha simu yake hapa. Pastor Peace, your phone is there. Kwani kwaya wako tayari kuimba? Nasikia wimbo ya kwaya. Tunaombea kwaya yetu, Mungu awainue tena zaidi. Praise the name of Jesus. God is great and God is powerful. We thank God for the many young people. Ni ajabu wengi, wengi ambao tuko hapa, I'm seeing so many 30 years, 40 years and below, and we honor God. We honor God. Ai, wazee kama mimi sio wengi, lakini tutaongezeka kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Jina la Yesu lipewe sifa. Our God is a great God. He is an awesome God. So today we are going to pray. We are going to pray for like an hour, and then we are going to pray. Prayer is important. In fact, Biblia inasema katika Luke 18 verse number 1, Luke 18 verse number 1, men ought to pray always. 18 verse number 1, Luke. Wanadamu, sana sana Mungu nyakati za kale walikuwa wanatumia jina men wakimaanisha kwa katika mzee, wazee kuna wamama na watoto. So hawakuwa wanaonea. And so men ought always to pray. Jina la Yesu liinuliwe. So we just thank God for akawaambia asanti kwa kuweka Biblia ya Kiswahili. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ambia mwenzako usikate tamaa. Jina la Yesu liabudiwe. Ambia mwenzako tena usikate tamaa katika jina la Yesu. So, Mom, we just want to appreciate you for being in the church, for even leading in so many ways. We appreciate all the women and all the men in the house of the Lord. They are favored and blessed of God. Jina la Yesu litukuzwe. And also men and everybody. Kazi yenye Karago mnafanya ni kazi ya nguvu. Sunday Mwangi, hawa watu walifanya kazi. Hamukuwa na kina Moza hapa lakini and you know you are doing something in this world. Unajuaga unafanya kitu duniani, si ukienda mbinguni uonage ukiwa huko. Ukiwa duniani unakuta kuna watu either umetrain in one way or another, guiding them, and you see them doing good. There is nothing that makes me happy kama nione nisikie meeting iliendelea wakati sikuwa. You just feel good. Ama ukute Debi amepanganisha mambo huko, mamake alichelewa kidogo na babake, na ukakuta Debi amepika mayai nyingi sana huko na popcorns na kile angeweza na watoto wamekula. Bwana Yesu atukuzwe. You know you are doing something. So I know kina Jeff nitawapatia wakati wa giving, kwa sababu in the next one hour tutawapatia nafasi ya ku present, tuwezi wanyima. We want to nurture these young people. Kuna generations nyingi sana. Kuna generation inaitwa Alpha, wanaitwa Alpha wengi, au ni wale wadogo kabisa. Kuna generation inaitwa Gen Z, kuna generation inaitwa Millennials, na kuna generation ya wazee. Na zote tuko hapa kumwabudu Mungu. Jina la Yesu liinuliwe. Pia tunakumbuka ya kwamba leo ni pre-wedding ya Lemayan na pia Teacher Christine.
And we know that the grace of God is together with them. In the next 2 weeks we shall washikanisha hapa kwa harusi na Mungu atawabariki. Na waliamua pre-wedding yao ikaribie harusi ndio waweze kujipanga vizuri. In Jesus' name. So they are going to be blessed in Jesus' mighty name. Bwana Yesu ainuliwe. Nao ndoto, watu huota ndoto. Na mimi huota ndoto. Na kuamkia leo nimeota ndoto. Kuna gari watu walikuwa wameingia Nissan. Unajua hii ni mwezi wa 8. Na hiyo gari ilikuwa ifike kwa hii town. Na hiyo gari ilikuwa iliendeshwa na yule alikuwa anaendesha akaamua kuirusha kwa kichaka. And so when I came here in the morning very early, at around 5, we prayed against such. Tuliomba kinyume na accidents. Tunajua mwezi wa 8 katika taifa letu la Kenya huwa kunaachiliwa roho, unakuta watu wanakufa ovyo ovyo. So we prayed against every attack. Praise the name of Jesus. We prayed against any dream yenye labda mtu ashaiota katika hii dunia na hiyo ndoto ikaja kuwa ni ukweli. You know, there are some dreams you dream and they don't happen. But there are those that you dream and they happen. Naomba nirudie. Kuna ndoto unaota zinatendeka na kuna ndoto unaota hazitendeki. Na sitaki kuelezea sana kuhusu ndoto, maana Mungu atatupatia nafasi, tutaendeleza tu hizo series. There are so many areas to touch in Christianity, and one of the major areas ambayo huwa ni very very spiritual na ni ya muhimu sana na ina uguzo ni dream life. Ukiona mtu anang'ang'ana na katika maisha, umuulize ndoto zake huwa namna gani, utashangaa. Ukweli, na kila mtu anaota. Biblia inaongea kuhusu, na kama huoti tunafaa tukuombee upate kuota. Bwana Yesu apewe sifa. Joseph in Genesis chapter number 37, he was a young boy. Alikuwa rika ya Gen Z, teen, na angeota jua, mwezi na nyota zikimwabudu, zikimuinamia na vitu kama zile, na ilikuwa anaota kile ambacho Mungu alikuwa anampangia mbinguni. So dream life ya mtu inaonyeshanaga kile kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. And so there are some dreams, and you dream, you come to your either mom or you come to me, we pray together. Na huwa tunafurahia watu ambao wanaotanga na wanakuja, hata ukiota kunihusu. I remember a time we were going to Loitoktok. A day before we went, I was to travel with a bishop and two pastors. Na tulikuwa tukomboe gari twende. Na tulipochukua gari ya huyo bishop rafiki yangu, tulipata masaibu kwa sababu tuliingia airport, alitaka kuona mtu airport, tukarudi tukatokea Mombasa Road. Mombasa Road tulipata accident na bonnet ya mbele ikagongwa, na iligongwa pande yangu. But a day before that, 2 days before that, one of my younger brother alikuwa ameota nikiwa nimepatikana na kitu kibaya sana, mkasa mbaya, na akaambia wenzetu katika family bila mimi kujua, akawaambia waombe. So you see, yeye alionyeshwa kitu, alikuwa anaombwa ruhusa mimi nimalizwe. Let me now interpret something here, niwasaidie kuinterpret. Ndoto nyingi ambazo watu wanaota wanakuanga wakiombwa ruhusa, na nitakuonyesha sasa. Nimekueleza hiyo ndoto ambayo aliota yeye mwenyewe, ako anakaa upande wa Thika Road. Tumekaa mwaka mmoja hata hatujaonana, hatujaongea, na hajui mimi naenda Loitoktok, lakini ameota nikiwa nimepata accident mbaya sana 2 days. Alafu amepigia piga nyumbani simu, ameambiwa na hivyo unasema pastor kuna safari anapanga, lakini hawakujua anaenda aje. So akawaambia yeye aliwaambia nimeota vibaya, kwa hivyo naomba tuombe to cancel mabaya yasimtendekee ndugu yetu. So go, katika famili yetu yote yule mtu alikuwa katika position ya kuombwa ruhusa nifanyiwe mabaya na mapepo, alikuwa ni huyo ndugu. So angeota vibaya kunihusu na anyamaze, angekuwa already Alionyeshwa lakini amenyamaza na ningemalizwa. Are you getting what I'm saying? Mnasikia vile anasema? So unaweza ota ndoto kuhusu mtu fulani, useme tu wachana nayo, tigana nayo, ekana nayo. Ukute baada ya siku kama mwezi moja kenye uliota kimemtendekea yule mtu, na hukutumia njia nzuri ku convey that message ama kuvunja hiyo kitu. Up to today I appreciate that brother ambaye aliambia wenzetu waombe katika family, na hata kama waliomba dakika 5 walivunja hiyo nuksi. Ilijaribu right from Mombasa Road. Tukatoka hapo tukachukua gari ingine Kitengela. Hiyo nayo small world, tulikuwa tuingie chini ya lori. Ile maombi ikatuepusha mara ya pili kwa siku moja, na iliombwa juzi kupitia kwa ndoto ya mtu. Tukirudi kutoka Loitoktok Kimana, bonnet ya gari hiyo hiyo sasa ni ya pili. Okay, gari ilikataa kufika Kimana, ikazima betri, ikatusumbua. Ikawa hiyo gari hatuitumii kwa mission. Msikizeni, we have over 90 leaders. Na hao 90 leaders, ni vizuri niseme, I know I'm online. Nilikuwa nimekaribishwa na Bishop Gadiel Lenini ambaye ni the current bishop wa Anglican Church, na alikuwa ameniwekea leaders kama 90 wa church yake ya Anglican upande wa Loitoktok. Siku hiyo hakuwa amekuwa bishop. And so na mimi ndio nilikuwa leader, mimi ndio nilikuwa niwapatie certificate. So the demons hazikutaka hiyo mission. So lile gari tulipofika Loitoktok lilikataa kwenda, tukakomboa Probox. Ikabidi kila siku tuna travel na Probox hadi venue ya kanisa. Listen to me. Tulipomaliza wakagraduate after one week. Tunarudi kufika Kimana, dereva akiwa anaendesha gari 100 kilometers per hour, bonnet ikainuka ikagonga kioo ikamaliza kioo ya mbele. Tukaanza kuswerve maana hatuoni kule tunaenda. Tukaomba Mungu. We were 3 in the car. There was a pastor, mama nyuma, na mimi nilikuwa nimekaa kando na bishop anaendesha gari. By the grace of God tulisimamisha hiyo gari, tukafunga bonnet na mawaya na tukaja pole pole hadi usiku na tukafika Kitengela. Kufika Kitengela, mwenyewe alipoangalia gari yake, maana ilikuwa ni self drive, alitoa machozi. Nikaambia yule askofu, mimi maana sina pesa, wewe baki mkiongea. Mimi nikaingia kwa Nissan mara moja nikakuja Kajiado. So what I'm really trying to tell you here is, kama yule mtu hangeomba, tungekuwa tulizikwa zamani tukiwa watatu kwa gari. Kama angeona ndoto na anyamaze, angekuwa already amepatia hizo demons ruhusa ya kunimaliza. Ni wangapi mumeoteshwa mambo, mkaona mambo fulani mkafikiria ni mchezo, mkainyamazia, na kile mliota baada ya muda kikatendeka? Ambia mwenzako, Mungu akuhurumie sana. Kuanzia leo ukiota ndoto yoyote ile, hadi hata kama ni ya watu karibu na wewe na ikusumbue, nipigie simu. Kama sichukui simu niko meeting, pigia mam. Kama hachukui yako meeting, andika message, pasi nataka kukuona. Usipigage simu juu haijachukuliwa unaachia hapo. Write a message. And then we shall come at the altar. We will pray against some things and they shall not happen in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. And I told you about dreams. Ya kwamba 2-3 months ago nyumba 4 na nusu, 4 karibu 5 zilichomeka kwetu. But that night our firstborn daughters, na mjichunge na ndoto za firstborns. Ukiwa mzazi kama mimi, una msichana ama kijana ni firstborn, aote kitu ichukulie na uzito sana. Maana firstborns ndio hubeba stress za baba na mama za kwanza. Visirani nyingi za wazazi, yule ambaye anakuwaga in a position to know and even to break them, anakuwaga ni firstborn. So if you are a firstborn, una jukumu zaidi ya secondborn and a thirdborn. Can I hear a good amen from firstborns?
Hakuna mtu anafaa kuwa mwombezi kama firstborn. Hakuna mtu anafaa kuwa tajiri kama firstborn. Hakuna mtu anafaa kuwa serious na Mungu. In fact, firstborns wengi wanafaa kuwa maaposto na mapasta. Simseme amina. Mama Brenda, kwani wewe ni firstborn? Nimeona ukicheka. Nataka kuona mikono ya mafirstborns hapa kwa jina la Yesu. Wow. Nyinyi wote nataka ni wa recruit mkwe mapasta. Yeah. Because firstborns walikuwa wanapeanwa kwa nyumba ya Mungu. Firstborn hafai kumiss kanisa. Wengine hata dadi na mami wakimiss, firstborn akuwe church. Maana firstborn we. Jina la Yesu lipewe sifa. And so Debra, kile dadi na mami hawakuonyeshwa kilionyeshwa firstborn. Warfare ya kwetu nilipo ikosa kuipata in the spiritual, mom hangeipata in the spiritual. Sio ng'ang'ana jenga waliipata, ni Debi. Na akasumbuka, na asubuhi akaja akasema kuna kitu nataka niwaeleze. Mimi niko busy. Na naweka tai na koti nikiangalia kwa kioo bedroom. Naye mama ananiita ananiambia, we dad kuja. Na mimi namwambia tutachelewesha kanisa hapa ni saa 2. Naye Debi amekaa chini anamueleza ndoto. Mama ananivuta ananiambia si ukae chini, namwambia hauoni masaa. Yaani napenda kanisa kuliko hata jamii yangu. Na unajua hiyo ni mbaya. Never ever love church more than your family. Aya, msemi amen. Love your family first. Ndio ukija hapa unaombea familia yako. Okay, kama hamtaki kusema amen, balance then. Balance. 30 something percent family, 30 something percent church, 30 something percent wewe mwenyewe. Balance your life. Ambia mwenzako, live a balanced life. So that one wasn't balanced from my end. So I was so busy. My mom aliniconvince nikakaa chini. Na nilipokaa chini ikawa kuna maongeo. Debi alitueleza venye aliota hiyo ndoto yote. And then hapa tuliomba lisaa na mom peke yetu that Sunday. Na tuko kwa nyumba. Lakini Debi alipotuambia ameona moto, anajaribu kutorokea kwa babu yake, kwa shosho yake, bado moto inamkuta. Kuna mtu alikuwa anamfuata, kijana na msichana wanamrushia moto. Inajaribu kuchoma nguo, anakimbia kwetu hatuoni, anakimbia kwa dad, mama hamuoni, anakimbia kwa shosho hawaoni, watu wa kanisa hawaoni wamsaidie. Na akatuambia, na alikuwa na hema. Tunaongea kuhusu saa 2:30 na tunafaa kuwa kanisa. Tumekalishwa chini. So mimi naambia mam, tuombe haraka twende, hii ni ndoto. Na ni kweli nilimwekelea mikono tu dakika moja, nikasema kwa jina la Yesu tunakataa hiyo kisirani. Kumbe ningekuja hapa saa 5, tungekaa kwa nyumba tu tunaomba. Tungeacha tu muendelee na ibada nyinyi, si tuendelee na ingine kwa nyumba hadi tusikie moyo umetulia. But tulikimbia hapa. Maombi yetu ilizima moto nusu, lakini moto nusu iliramba hiyo ploti. Hadi wa leo ukienda huko utaona dalili za hiyo moto. Sitaki kujilaumu, sitaki kulaumu mama, because we were here in the church praying. Had there not been prayers leo pasi hangekuwa na nyumba, mngekuwa mmemchangia. Hiyo ploti mzima ingekuwa ishamalizwa yote. But somebody saw it in the night na akaona hii sio moto ya kawaida, kuna evil fire, evil projection ilikuwa inaachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Now listen to me. Ukiota mtoto wako amegonjeka, amuka hiyo usiku, amsha bwanako hata kama hajaokoka, mwambie tushikane mikono. Daddy, hata kama amekunywa pombe, mwambie tangaza mtoto wetu hatagonjeka, ama mwende bedroom yake mmwekelee mikono. There was a time, you think it's a joke. There was a time mom dreamed something concerning our children. She woke me up at 2 in the night. I woke up. Hizo nilikuwa nimelan kama baba kutolala tu Wakati mama anasema, unajua mama ndiye amebeba kwa tumbo. So kuna vitu mama anaweza onyeshwa. Na pia hata wasichana, kwa sababu wana utumbo la kubeba watoto, si eti wanaume hawana. Kuna vitu nakutaka hata wamama wanaonyeshwa sana na wasichana sana. So mke wako akikwambia kitu ama mama yenu, isikize tu kwanza kama ni ndoto. Naomba mnisikie tu kidogo. So mama kaniambia, "Dad, kuko hivi na hivi na hivi." Let me tell you. I woke, tukashikana mikono, we prayed for an hour. Saa 8 hadi saa 9. Saa 9 mimi nikasikia nina elfu kadhaa kwa simu zimebaki. Sasa kuambia ni ngapi? Kila mtoto dhao. Na nina watoto watatu. Ndio ilikuwa imebaki kwa simu. Nikaambia mam, mimi nasikia zaidi ya mimi kuomba na mimi ni pastor, nahitaji nipandie pastor mwingine hii pesa hii usiku hii saa 9, na nimwambie aombee jamii yangu, maana hii pesa hawa watoto wakipata shida ama wagonjeke, hata haitasimamia SHA, haitasimamia hospitali. Mama akaniambia, umesikia hivyo, tuma haraka. We are talking about saa 9. Nikamwambia nikituma, sikiza, na wewe andika ujumbe wa kile umeota, ndio huyu mhubiri ajue hii sio sadaka ya kawaida, hii tunatuma ndio tu connect. Hiyo Pastor Pius amesema tu connect watoto wetu na baraka. Juu saa 9, saa 8, saa 9 ndio wachawi wanakuaga wakiua watu, ndio wanakuanga wakifanyia family matambiko mabaya. And that is exactly what we did. Na hiyo kisirani ambayo mama alikuwa ameona haikuja na haitaikuja na haitawahi forever. Can I hear a good amen? Bwana Yesu apewe sifa. So there is this scripture where of course there is Joseph. Joseph anaota na kile anaota kinatendeka. Na sio Joseph tu. Hadi wafalme wangeota, mafarao, maherode wangeota na kile wanaota kinatendeka, inabidi watafsiriwe na kinatendeka. But there is this dream in the Bible, in the book of Isaiah chapter number 29 verse number 8. Isaiah 29 verse number 8. 29 verse number 8, ambayo ni maadui wa Israeli. Na hawa maadui wa Israeli wanafananishwa na mtu anaota hivi. Yaani wamerushiwa roho ya kuota. Waote kama watu ambao wanakula na hawashibi, wanaamuka wanakuta kile walikuwa wanakula kizuri hawapati, wanakunywa vitu vizuri wakiamuka hawazipati. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo. Sasa ni maadui wanarushiwa ndoto kama hii. Aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafasi yake haina kitu, tumbo yake iko njaa. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kuota ni kuota kabisa, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Zayuni. So maadui wa Israeli wanafananishwa na hiyo ndoto. In other words, wanarushiwa ndoto ya kuota wakila na hawapati. In other words, matarajio yao hayatapatikana. Na inafananishwa na ndoto kama hiyo. That means Mungu akitumia ndoto kufananisha matarajio ya maadui wa Israeli katika ndoto, kenye wanatarajia kwa ndoto hawataipata asubuhi. Kenye waliota wakila juu wana njaa, lakini wakiamuka hakuna. Hiyo Mungu anamaanisha ya kwamba ndoto huwa za real. If you dream somebody has died, let me tell you, amekufa ndio mnamzika.
Alafu ukose kuomba. Uliombwa ruhusa na falme za giza za rohoni, mtu wenu azikwe akufe, na wewe ukaota kabisa amekufa, na hukumuombea asikufe, ukapatiana ruhusa akufe, basi unakuta anakufa na unamzika. Timanga niliota kikiwa kimekufa. Aha, atakufa. Ndoto huwa real, na haswa kwa mtu ambaye anamcha Mungu. Ukiwa kuna kazi ulikuwa unatarajia wote, kukiwa na madhogodhanio, mama, kukiwa na shida katikati yako na watu fulani, jua ya kwamba destiny yako kwa hiyo kazi inashambuliwa, inatakiwa. I've seen so many dreams come true. And I thank God, mom pia Mungu amemneemisha katika ndoto. Mama akiota kitu huwa anasikiza. Maana vitu nyingi anaotaka zinakujaga zinakuwa. We pray for every member in this church in the name of Jesus. Hallelujah. Zile ndoto mnaota nzuri, ushaiota nzuri, na ikawa haukuziombea zidhihirike kwa maisha yako, kuanzia huu mwezi wa 8 zianze kufanya kazi. Ndoto kama hizo za jua, nyota, jua, mwezi zinainamia mtu. Ni ndoto ambazo no matter the challenges and whoever blocks them, zinafaa ziwe kwa jina la Yesu. So every dream you've dreamt, na ni Mungu alikuwa anakuzungumzia na ukakosa kuichukulia maanani, na activate hizo ndoto kwa jina la Yesu. Simseme amina mzuri. Na activate hizo ndoto kwa jina la Yesu. Kila ndoto umeota mbaya na ukainyamazia na ikakuletea shida, na kuombea leo kwa jina la Yesu. Jamaa aliota, alikuwa kijana tajiri. Baada ya mamake na babake kumfunza, babake alikufa, kaacha mamake, mamake akamlea na shida nyingi. So ikawa kwa family mzima ni yeye alikuja akawa manager, na akawa anaingia ndege kutoka town hadi town nyingine. It's a true story. This man akasikia aende nyumbani, akaja nyumbani akalala. Huo usiku akaota akiwa ameingia ndege, alafu hiyo ndege ikawa inayumba yumba kwa anga. Alafu all of a sudden akaona wametua. Alafu akaona wale watu walikuwa kwa ndege wote wanakaa nyani. Nyani zimechomwa, zimekuwa majivu. Sikizeni. Akaamka akaambia mamake, "Mam, mimi leo unajua naenda kuingia ndege na nimekuachia hii pesa na kuna miradi nataka nije tufanye, maana Mungu amenibariki. Sasa lakini kuna ndoto, wakikunywa chai asubuhi, kuna ndoto hakuwa atameoa, kuna ndoto nimeota nikiwa kwa ndege ndani, alafu tukaenda ikatua, na wale watu wote walikuwa ndani, nikaanza kuwaona wote wanakaa nyani zimechomeka." Mamake akamwambia, "Ah, hiyo ni sawa, hakuna shida." Lakini mamake akasumbuka akamwambia, "Ungeenda mbio hivyo, mi naomba tungeita pastor ama tumpigie simu pastor atuombee." Jamaa akasema, "Mam, airport ndege itaniacha. Ndege itaniacha." Mama anaambia hapana, to call pasi. It's a true story. Tumuite pasi, si afadhali uchelewe airport kuingia ndege, lakini hii kitu ya nyani zinaiva kwa ndege, kwani kuna nyani zinatembea kwa ndege. Kumbe walikuwa wamegeuzwa wote abiria kwa uchawi kwa sababu ya huyu kijana, na wote wachawi walikuwa wamechoma nyani na wakaitangazia kila mmoja kama vile wamechoma hiyo nyani ataiva kwa hiyo ndege. So the guy got in the aeroplane, akaingia kwa ndege. Hiyo ndege ilitangazwa Afrika, haikufika mahali ilikuwa inaenda, ilianguka na kila mtu alikuwa huko ndani akachomeka, wakaiva. In fact, wale watu wa DNA walikuwa wanajaribu kutafuta, wanakosa. Sasa mami alionekana kwa TV akisema, "Mtoto wangu Asubuhi nilimjaribu tuombewe, ndoto yake imetimia. Imetimia aje? So alichomeka kama nyani hizo. Just kama vile wachawi waliproject ikatendeka hivyo. Dreams zinakuwaga za kweli. Nataka uambie mwenzako kama unaotanga ndoto na kama zinadhihirikanga. Hebu pindukia mwenzako, nataka muongee kidogo dakika moja. Mwambie, muulize ndoto zako zinakuwaga aje. Talk to your neighbor. Kuna mmoja anacheka karibu anaanguka juu haotagi kitu. Akikula ugali na sukuma anang'orota hadi asubuhi. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame kwa miguu yetu, wale tunaweza. Simameni. Tuombe, tunaomba leo kwa jina la Yesu. Sitaweka sana, utasimama dakika kidogo alafu tarudi ukae. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niombe tu hapa kwa jina la Yesu na watu ambao labda kuna ndoto ambazo umekuwa ukiota, isipokuwa yule ameniambia sio lazima akuje, kuna yule tuliomba naye kuhusu ndoto. But kuna ndoto umekuwa ukiota na unasikia zinakusumbua na huzielewi. Hata labda jana hii ndio tuje leo. Kuna dreams umedream na huelewi hizo dreams zinakufikisha wapi. Ama mtu akakuotea ndoto fulani na hakuna interpretation, and you need God to lead you in the right way. If ni ndoto ya kukuangamiza, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tutaikataa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. If ni ndoto ya kukusongesha mbele, utasonga kwa jina la Yesu. Do we have some people for the next 2 minutes? I need to pray together with you. You've been having dreams because your dream life ina determine your physical life. If you can see it in the dream, you can have it in the physical. If you are here, kuna sitakuuliza hizo ndoto hapa. Umesikia mimi nikisema zangu mbili, nimejisema. Nimewaambia moja miaka kadhaa nikienda Loitoktok na nimewaambia kwa boma. But we thank God, here I am. I'm alive. Everybody is alive in the family, though some damages. Umemwotea mtu. Have you ever dreamt that your husband or your wife is dead na ukanyamaza? She will die. Ni ruhusa ulikuwa unaombwa. Usiomba mtu, usilala ukaota mtu wenu ni mgonjwa kwa hospitali. And you never made hata kama ni huu mwaka, au kuchukua nafasi ya kumuombea huyo mtu. I want to pray briefly, 2 minutes and then we are done. That God will help you in your dream life in Jesus' name. The grace is here. Praise the name of Jesus. Ama umeota na kile umeota hakidhihiriki. You dreaming uko kwa magorofa, uko kwa, I mean, in a higher place, in a high level, na bado haijadhihirika. We will command things to happen in your life and they shall be in Jesus' mighty name. Tunaomba dream life yako iwe na mazao. Jina la Yesu litukuzwe. Hadi wafalme wanaotaga na wakiota unakuta kunakuwa na mazao. Na kuombea kwa jina la Yesu. Jina la Yesu litukuzwe. Are you there? You feel like I need to pray together with you concerning your dream life. Kindly come forward, we pray. Naomba tuwapigie hao makofi kwa jina la Yesu. God is going to bless you. God is going to bless you. People dream. Let me tell you something about dreams. If you dream yourself ukidream na spiritual men na spiritual women and you're married, muda baada ya muda utaachwa, utaachika. There are men that can never marry. Listen to me very carefully. I'm telling you the truth. They can never marry. Na ukiuliza hao wanaume kwa nini unafika miaka 50 na hujaoa, atakwambia dream life yake imekuwa ingine. Ask even ladies. There are ladies that will never ever get married.
But ukiuliza huyu msichana dream life yako iko namna gani, atakwambia ni kama kuna wanaume wananioaga in the spiritual. I'm saying this on camera. Si eti hiyo ndio imeleta hawa hapa. Inawezekana ni kitu mtu anaongojea na hakijakuja. Bwana Yesu apewe sifa. I pray in the name of Jesus. Stretch your hands towards them for a minute. In the mighty name of Jesus. God, we pray for these dear loved ones. We cover them with the grace of God. Sharakataramadai. We pray for their dream life in the name of Jesus. The geographical locations where you are, be it at school or at home, shall not affect your dream life to the negative. In the mighty name of Jesus, you shall dream better things. Katika jina la Yesu. Na watangazia kuanzia leo, ndoto zenu Mungu anachukua usukani. Mtaota kama Joseph. Dreams of your destiny, dreams of your future, wherever God would have you be, na watangazia kwa jina la Yesu. Any other attack katika line ya ndoto zenu, I cancel that in Jesus' name. I cancel that in Jesus' name. Nani amekuwa akiota wale wako hapa, ukirudi shule, ukiwa shule ama ukiwa mtoto mdogo, ukicheza zile michezo za watoto wadogo, unajikuta mahali ulikuwa ukiwa mdogo? Nani? Ni sawa, don't fear. Songa mbele kidogo. Nani mwingine amekuwa akiota akiwa shule ama akiwa ukiwa kama wewe ni msichana ukiwa mdogo? Just come and stand here. Now what normally happens is that you msiogope, si nimewaambia hakuna mtu aotagi hata pastor. Na unajua nimeanza kuambia kuhusu mahali hasikutilia maanani ndoto na ikani affect. Sawa? Kwa hivyo you shouldn't be worried. Don't ever ever worry ukiwa kwa church. Don't worry. Wale watu ambao huota wakiwa wanarudi shule, kuna kuwaga na roho ya delay. Na unaweza kuta mamako babako alikuwa anaota the same na babu yako. So unakuta ukianzisha mradi, mradi hautakamilika ama utakudelayishwa hadi pesa ziishe. Nisikizeni. Sio mara moja mimi nimeota hivyo wameota hawa. So you know kama ungekuwa hapo na unaogopa kuja hapa, hiyo ni shauri yako. Because mimi nishaiota nikiwa shule. Na nikiota nikiwa Olkejuado ama nikiwa primary ama nikiwa ushago mahali kwa kina baba, nikichunga mbuzi ama ng'ombe. Na mimi ni pastor, you can imagine. Hiyo ni kunirudisha huko na ikataa na ivunja kwa jina la Yesu. Never ever get embarrassed. It does not matter how your dream life is. Usikai kuwa embarrassed. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia hadi watoto wako hapa. They are blessed in Jesus' name. We can never take them for granted. So we pray katika jina la Yesu. Kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 8. Mom, can you just come and stand here? You help me decree and declare to these people. Maana sitaki kuwaweka sana kwa altar. Katika jina la Yesu. Hebu waelekezeni mikono kwa jina. Manu, do some worship, Baba. In Jesus' mighty name. Sharakataraba. Pastor Pius, niletee anointing oil iko hapo kwa mafuta. Wapage tu mafuta mbio mbio kwa jina la Yesu. Riba da kataya, mariba da mashaya, rabianta na masia, koreketererianta na masataya. Katika jina la Yesu. Na wavunjia roho ya backwardness from this altar katika jina la Yesu. Ile level mnafaa kuwa at your age, mtafika kwa jina la Yesu. Katika ndoa, katika maisha, katika watoto, katika biashara, katika family, katika jina la Yesu. Your life span shall be in direct proportional to the blessings and the favor that God has for you. Katika jina la Yesu. Na waombea kwa jina la Yesu. Hallelujah. I pray for these people. Tunawaombea tu kwa jina la Yesu. Maisha yenu ya ndoto itakuwa ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
These ones, they shall be blessed. They shall be favored of God. Like Joseph. They shall even be interpreters of dreams. Kwa jina la Yesu. Na wavunjia roho ya mabaya. Na wavunjia roho ya kukwama. Na wavunjia hiyo katika jina la Yesu. Na wafungulishia milango ya baraka katika jina la Yesu. Milango ya kibali katika jina la Yesu. I cover you with the grace of God in Jesus' mighty name. Na kuombea favor. Hii mikono yako naitangazia favor. Maisha yako favor. Navunja roho ya backwardness in Jesus' mighty name.
La Yesu,
Nawaombea tu haraka haraka kwa jina la Yesu. From this altar, you are blessed, you are blessed, Mama Devi. You are favored of God in Jesus' name. Na kuvunjia ndoto za kulemewa kwa jina la Yesu. Na kuvunjia ndoto za backwardness in Jesus' name. Kipto, na kuvunjia ndoto za backwardness katika jina la Yesu. Just pray for them in Jesus' name. Pray for them in Jesus' name. Na kuvunjia ndoto za backwardness katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name.
nitamka
Na kuvunjia ndoto za backwardness. You are blessed, you are blessed. Na kuvunjia ndoto za backwardness in Jesus' name. Na kuvunjia ndoto za backwardness in Jesus' mighty name.
jina
Na kuvunjia ndoto za backwardness in Jesus' mighty name. Nazivunja, I mark you with the mark of the blood. Na kuvunjia ndoto za backwardness, you shall progress. Na kuvunjia ndoto za backwardness katika jina la Yesu. You are blessed. Nani sijaombea?
nitamka jina hilo, ngome nyingine sina.
Paul.
Jina la Yesu,
Father, we thank you. Jesus, we thank you. Na kuvunjia ndoto za backwardness kwa jina la Yesu.
ngome
Kile unafaa kuwa nacho unapata in the spiritual.
jina
Na itangaza kwa jina la Yesu.
yangu, nitamkapo
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuvunjia ndoto za backwardness.
nyingine,
You shall be great. Karibie, karibieni watoto.
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Kujeni tu hapa tu mbele. Kujeni tu. Unaotanga nini wewe? Naivunja. Unaotanga nini?
Jina la Yesu
Shetani.
Unaotanga nini wewe?
ni ngome
Siotangi.
Uotangi na uko hapa mbele. Unaotanga nini wewe?
Yesu,
You are blessed, mami, sitawauliza. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Na mlikuja hapa mbele na mnasema hamuotaki.
jina hilo,
Nganga. Hauotaki.
nyingine sina.
You are blessed, Iko. Nani sijaombea? Mama Brenda, nani sijaombea?
Nitamkapo jina hilo,
You are blessed. Naomba tuwapigie makofi. Kuja.
nyingine.
Kuja. Na kuvunjia ndoto za backwardness. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba tukae chini. Tukae tu. Si mmenisaidia kuomba. Bwana Yesu ainuliwe. Now there are people here. You know there are people in your family, outside your family, that are not happy with you. Nataka tu niombe haraka haraka. I don't know. Sharama. Probably 30 minutes. You know for sure there are people that are not happy. Na usiogope, juu sikuulizi ni kina nani. Inaweza kuwa hata ni bwanako ama bibi yako ama hata pastor. Mimi unajuaga sikuagi na sifurahi. Yaani si, okay, sijui. Unajua mtu anaweza jifikiria. Kuna watu unaonaga hawafurahiki juu yako. Wawe ni customers wako, watu wa mji. Yaani wanakaaga tu hivi, wanapokuona unaona ni kama hawafurahiki kabisa. Some customers come, they come, but it's like wakikuona hawafurahi. Have you ever come to your house and then you find your best friend? Ni kama hafurahi. Not even that. Go to your family members, your cousins, your whatever. People you work with in the office, wherever it might be. Even here in the church, unaweza kuwa hapa na unasemaga, aki mimi najua kuna watu wakiniona hawafurahiki juu yangu. Na najua mko hapa. Esther chapter number 5 verse number 13. Esther 5:13. Esther 5:13. Ngoja uone kila mtu akija hapa kwa madhabahu. Ngoja uone. Ngoja uone. Esther 5:13. Mkionaga tukishout ni Mungu. Inasema nini Mwangi? 5:13. Esther 5:13.
Jina la Yesu lipewe sifa. Sharakata. Dear Lord God Almighty. Esther. Ani ako naye atusomeage. Nataka tu that scripture because when I see nitaufungua zote hapa, probably we project them. Ribadadada, masaa zingine vyombo zinaenda polepole. And I thought, Tutasoma amo. Mwangi akiendelea kuitafuta. Nimesema Esther 5:13. Inasema aje? Wacha asome tena. Yet all this availeth me nothing, so long as I see Mordecai the Jew sitting at the king's gate, I feel bad. Now, these are the enemies of Mordecai, kina Haman. And they were so angry. Huyu mtu hata sio mkubwa, ni watchman. Nisikizeni. Destiny ya Mordecai ni kuwa mtu mkubwa sana wa serikali, waziri mkubwa. Because hapo ndipo anakuja kwa akiomba vizuri wakiwa na kina Esther. Lakini hadi naomba mnisikie tu kidogo because sitaki kuwachelewesha hapa. We have a lot of things to do, we have a lot of people to see, and I know we are busy, all of us. But huyu Mordecai hata akiwa watchman, kuna kina Haman ambao wanasikiaga vibaya kumuona. Sijasema wewe ambao unasikiaga vibaya kuona mwingine. Naomba mtu ambaye anajua for real, kuna mtu anapita karibu na duka yako tu anakasirika. Mtu anakuona ukitembea na bwanako, unaona hadi kwa uso, huyu amekasirika. Mtu anakuona na watoto wako wameng'ara, mnaenda mahali sokoni, anakasirika. Those people are dangerous. Kama kumekuwa na ishara kama hizo hata hadi kupitia kutoka kwa jirani zako. Unajua plot watu wanakaga plot na watu wengi. Yaani ukienda kutoka na karai unaenda bafu, kuna mtu anakuangalia na macho mbaya na anatema mate. You even have a brother or a ushakuja tena kitambo. Tumpigie, sio bure ni pastor. Sio bure. Now our dear brother here, I tell you this one, hadi mimi niko hapo. Najua kuna watu wanakasirikiagwa tu na mimi katika hii Kajiado, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Yaani nyinyi ni wazuri sana. Hakuna mtu anakasirikaga na nyinyi. Anakuona tu ukipita na nduthi yako. Unaona huyu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba hapa na installment. Tumeshamaliza maombi ya ndoto. Tuko ya wanao kukasirikia. Tunaomba kwa jina la Yesu. Haujaikasirikiwa hadi na mwalimu. Unajua kuna walimu, na walimu mnisamehe wako hapa, hata mke wangu ni mwalimu. Mama mchungaji. Yaani unaingia darasa, mimi nilikuwa naingia darasa, kuna mwalimu tu ningeingia tu ananichapa. Dear Lord God Almighty. Hebu elekezeni mikono. Na kama unaweza simama, kama wewe sio mzee kama babu, mnisaidie tu, siwaweki dakika mbili. Mnisaidie tuombe kwa jina la Yesu. Boy, hiyo nataka kumaanisha hakuna mahali unaenda kujenga. Mtu anakuona anasikia tu huyu boy hafai kuwa pale. Ah, sharakata. Dakika moja tu. Manu, you do the keyboard kindly. Katika jina la Yesu we pray. Jiombeni tu dakika moja, tuvunje hiyo kisi. Niliwaambia tunavunja covenant zote, agano zote, macho yote mabaya ya Haman tunaikataa katika jina la Yesu. Ah, mtaangaliwa na macho mazuri katika jina la Yesu. Kama kuna mzazi anakuangalia na macho mabaya, kama kuna mtu hata wa family anakuangaliaga, akikuona tu anasikia hasira, navunja hiyo kisirani kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu kwa kazi, awe ni boss ama your workmate, utaichapa polepole Manu, katika jina la Yesu, na wavunjia hiyo kisirani kwa jina la Yesu. Ah, utapendwa, utapendwa, nasema utapendwa. They shall like you. They shall love you. The grace of God upon your life. Mi hadi kuna wachungaji Wakiniangalia tu naona kabisa wananichukia. Kwa hivyo niko hapo. Hiyo karibu yote naita watu niko hapo nao kwa madhabahu. I pray in the name of Jesus. You shall be loved. You shall be liked. Katika jina la Yesu. Utapendwa. Are you aware? The Bible says, Esau, Jacob I love. Can you imagine? It is in the Bible. Mungu wetu akisema Yakobo nampenda, Esau nani alimuumba? Kwa jina la Yesu utapendwa everywhere you be. Sharakatarama. Natangaza hiyo neema ya kupendwa katika jina la Yesu. Ipokee by fire in Jesus mighty name. Utapendwa kwa jina la Yesu everywhere you be. Tuachilia neema ya kupendwa na utainuka kwa jina la Yesu. Utapendwa, tunatangaza. You shall be loved, you shall be liked, you shall be accepted katika jina la Yesu. Na achilia hiyo neema kwa maisha yako, utapendwa. Biblia inasema na Yesu akakuwa akipendwa na Mungu, akipendwa na wanadamu. Natangaza hiyo neema in Jesus mighty name. Utapendwa, natangaza. Natangaza hiyo neema na iachilia juu ya maisha yako. Na Yesu akakuwa akipendwa na Mungu na wanadamu. Naachilia hiyo neema, utapendwa. Rabadamashata reke ya rabosha ramanaya. Utapendwa na wanadamu, utapendwa na Mungu kama vile Yesu alikuwa akipendwa na Mungu na wanadamu. Na achilia hiyo neema, ipokee by fire, ipokee by fire in Jesus name. Utapendwa na Mungu, utapendwa na wanadamu. Natangaza, you shall be loved. Everybody pray, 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 pray in the Holy Spirit. Natangaza utapendwa na Mungu na wanadamu katika jina la Yesu. Hawatakuona wakuchukie, watakupenda. Haman aliyechukia aliisha, lakini aliyechukiwa akainuka. Utainuka kwa jina la Yesu. Utapendwa, natangaza. Utapendwa, natangaza katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Navunja roho ya kukataliwa. Hautakataliwa katika jina la Yesu. I speak the grace of God and I release the grace of God upon everybody around your life, in the work, in the church, everywhere. Hiyo neema naitangaza. Tasha, mambo uko poa? Natangaza hiyo neema, utapendwa na watu around your life, in the business, in the family, everywhere. They shall love you, they shall like you, they shall accept you. Na achilia hiyo neema in Jesus mighty name. Utapendwa na watu round about your life, in the workplaces, in the families, everywhere, in the church, kila mahali. Natangaza hiyo neema. You shall be loved, liked, accepted in the mighty name of the Father. Hiyo neema naitangaza in Jesus name. Ipokee na kutangazia kwa jina la Yesu neema hiyo juu ya maisha yako. Utapendwa. People shall love you, they shall like you, they shall accept you. Kwa jina la Yesu ipokee hiyo neema. Na kuombea nasi kwa jina la Yesu. People shall love you, they shall like you, they shall accept you. Kwa jina la Yesu pokea hiyo neema in Jesus mighty name. Nani sijaombea? Tunaombea amo kwa jina la Yesu. You shall be accepted, you shall be liked in the name of Jesus. Utapendwa na wanadamu kila mahali, round about your life, everywhere in Jesus name. Natangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Naitangaza hiyo neema. You shall be loved, you shall be liked, you shall be accepted in Jesus mighty name. Pokea hiyo neema. You shall be loved, you shall be accepted katika jina la Yesu. Tunaachilia hiyo neema juu ya maisha yako, in your house, in your family, everywhere, kazini, kanisani, kila mahali utapendwa. They shall accept you, they shall embrace you, they shall love you They shall like you. They shall accept you. In Jesus' mighty name. Ipokee hiyo neema kwa jina la Yesu. You shall be accepted. You shall be loved. Even in your workplace, everywhere. Acceptance, likability, acceptability. Kila mahali twatangaza hiyo neema. In Jesus' mighty name. You are blessed in Jesus' name. Natangaza hiyo neema, utapendwa, utakubalika kila mahali kwa jina la Yesu. Na achilia hiyo neema mara ya kwanza, ya pili, kwa boma, kwa biashara, kwa family, kila mahali, kanisani. Hautahangaika kama Mordekai, utapata kibali. Mahaman hawatakuweza. In Jesus' name I pray. Pokea hiyo neema, utapendwa katika jina la Yesu. Na achilia hiyo neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. The grace of God upon your life, in the house, in the job, in the church, everywhere, in the marketplaces, in the family. You shall be accepted. You shall be loved. You shall be liked. They shall accept you. In Jesus' name. You pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na mtoto wako tunakuombea hiyo neema, utapendwa, utakubalika katika jina la Yesu. In the name, in the family, in your house, in the family, barabarani, kila mahali, kanisani, hawatakuona wa kudharau. Tunakuachilia hiyo neema kwa jina la Yesu, tunaomba na kuamini. You are liked, you are loved, you are accepted katika jina la Yesu. Twakutangazia neema ya Jehova. May God bless your life. May God favor your life. You shall not be like Mordecai. Akihangaishwa, utapendeka. Hamans hawataweza. Roho ya Haman haitaingia watu wakuchukie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. I pray for you, mommy. Cover you with the grace of God. May you be loved. May you be liked, accepted kwa jina la Yesu. Na achilia hiyo neema kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sema amen. We pray for you and your children. Cover you with the grace of God. Utapendwa, utakubalika, utainuka mami. Tutakuombea favor ya Jehovah. May the grace of God be upon your life. You shall be loved, liked, accepted katika jina la Yesu. Na utainuka kwa position yako. You and your entire family. Everywhere you be, they shall embrace you to the glory and honor of the name of Jesus. Ipokee hiyo neema in Jesus' mighty name. You are blessed, mami. You are blessed. Can we pray for this other? Si niliwaambia kuna prayer request mingi. Utapendwa baba, hata shule. Nani huyo anakuchukiaga shule hivyo? Ni mwalimu? Eh? Ni teacher ama ni nani? We cover you all with the grace of God. Ngojiri, utapendwa. Wasichana watakupenda Ngunjiri. Wavijana watakupenda. Watu watakupenda. Na kuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ipokee na kuondolea wingu la kulemewa. Wingu la kulemewa naliondoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Na kuombea ukiwa form 3, neema ya kupendwa. You shall be accepted everywhere you be. Roho ya kuchukiwa na ikataa kwa jina la Yesu. Ivunjike na iporomoke. Hiyo roho ya kuchukiwa ivunjike na iporomoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchukiwa ivunjike na iporomoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Utapendwa mami. Kubalika kwa jina la Yesu. May that favor flow in your life. Tunaomba tuwapigie makofi. Karago, you are blessed for the great work you are doing. Naomba tukae sasa tena, kaeni. Kaeni chini. We honor God. Praise the name of Jesus. We just exalt the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Now, I think I will finish on this. The Bible says, your labor shall not be in vain. Are you aware Jacob, Israel, Jacob alifanyia anko yake kazi kwa muda mrefu, na ikawa ile kazi alifanya ilikuwa inakaa ni kama kazi bure. Nataka kumaliza na imam because tunaweza omba hapa forever. I don't know, but I feel like kuna watu wengi sana ambao ushaifanyia mtu kazi akakosa kukulipa. Hata kama ni mimi ulifanyia kazi nikakosa kukulipa, ukuje tu.
Usiogope. Kama mimi ndio nina deni yako, don't fear. Na huyo mtu ana deni yako, ulimfanyia kazi, mbona nasikia roho akinipeleka kwa hii? Haujaimwachilia. Haujaimwachilia. Kuna kazi ulifanya. Hata kama ni nywele ulisuka mtu na hajakulipa, na anapitaga akienda saluni nyingine unasikia gaifava. Hata kama ni kinyozi, najua tuna vinyozi hapa. Hata kama ni vitu ya stima kama inauza. Kuna mtu unasikia tu kabisa sijamwachilia huyu. Hii deni yangu. Na unajua hiyo deni tumpigie makofi. She's even weeping. Let me pray for you before I call the others. Ndio? Si amekuja haraka? Mam, ama ni aje? Mama Kanyi. Si unaona hii maombi ni nzuri. Let's pray for her. Mom, bring your hands. Nashukuru juu yako Mama Kanyi. Can you, okay, sio lazima usimame. Hebu muelekezeni mikono kwa jina la Yesu. Father, we pray the grace of God, the presence of God upon her life. In the name of Jesus, may you bless her life. May you favor her life. Hayo machozi Mungu umeyaona. Sio mimi nimejiambia kuita hii maombi, lakini ni kuongozwa na Roho wako. Bariki Mama Kanyi, muinue kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We pray God, you shall intervene in her life. You shall intervene in that situation. And all honor and glory shall get back to you. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy. We pray the will of God concerning this situation. We pray the will of God concerning this situation. We pray the will of God concerning this situation. Na kama ni mtu ako kanisa na ana deni, amulipe tu. We umechukua deni yake. Kama hayuko kanisa, anaona online, alipe haraka. Ndio baraka zimiminike katika jina la Yesu. Receive the grace of God. Even for hata neema ya kusamehea na kuachilia kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Tumpigie makofi mazuri. You're blessed. Now kuna mwingine angemjoin, ungekuwa na mwingine si angekuja hapa, si ndio mama? Sijamuita na alikuwa amekuja. Kwa hivyo tuvuke hiyo pass. Mnasemaga pass. Ile swali ushajibu. Jina la Yesu lipewe sifa. Now let me come to labor. Hiyo imekuja tu. Labor. You've labored. Umefanya kazi sana either kwa biashara yako or even in the church here, and you feel like it is in vain. Ukiangalia zile baraka uko nazo na ile kazi unafanya, ile maombi unaomba na zile baraka uko nazo hazipelekani. Na kuna mahali panafika unaangalia unaona hii yote ni bure. It is like my prayers are in vain, my worship is in vain. Sikizeni. Mimi nishaifikaga hapo nikiwa pastor. So most of the things I'm telling you here zinakuwaga zimeminister kwetu, msikaiogopa. Hadi hata pastor akiita nini, ama labda nimedeal na mtu, watu kadhaa wanaona hiyo situation. Sio lazima iwe necessarily ni mimi. Watu wanaweza niona ofisi watu 30 wana shida fulani na wasumbua. Nitajua kuliko ifike sasa itoke 40, 30 ifike 100 na ivunja kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Are you aware Joseph, I said Jacob alifanya kazi miaka 20 na ilikuwa inakaa ni kama bure, lakini kuna mahali ilibidi tu Mungu ampatie neema ya kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Have you ever labored and you feel like your labor is it's in vain? Have you? David alimchungia mzee, Biblia inamuita jina lake ni mzee mpumbavu, a foolish man by the name Nabal. 1 Samuel 25 21, 25 21, 1 Samuel 25 21. Akamfanyia kazi ya kumchungia mbuzi. David amefukuzwa na Saul, ako kwa kichaka, nisikizeni. And then amepatana na wanyama wengi sana na huko kwa msitu wa mzee anaitwa Nabal. Anamchungia hao wanyama. Lakini yule mzee baada ya kumwangalilia wanyama wake wasiuliwe na simba, wasifanyiwe mambo mabaya, huyu mzee alimlipa, hata chakula hangempa. Mtu amekuchungia mbuzi zisiibiwe, zisikuliwe na hiti na simba mwezi mzima kichakani bila kumlipa, miezi 3, miezi 4. Alafu anaomba chakula ya tumbo Na yule tajiri akamnyima, na Daudi atakuja kuwa rais. Na hebu sikiza. Now David had said, surely in vain have I kept all that this fellow hath in the wilderness. Na mimi mama nataka tu niachie hapa tu, kwa sababu tukiendelea zaidi tutakaa hapa, tunaweza haribu hii pre-wedding ya nini na maombi, na sio vizuri, na tunaombanga. But this one is very important. Have you ever served people and you feel like, unaweza serve hapa, sio kujitetea. Iwe hii kiondo haiwezi lipa kila mtu, unaosha, unapanguza, unatengeneza stima, una connect vyombo. Iwe ile sadaka inatolewa hapa haiwezi, na labda hujui, mwenye anahesabu tu ndiye anajuaga. That is one area where you serve, you feel like nafaa kuwa nikilipwa na silipwi. We labda tukuingize kwa kiondo uangalie kama inaweza lipa, na kama inaweza then tunakuwa tumekukosea. But tuondoke kwa hii ya kanisa, tuje kwa you pray for your life. Lakini ukiangalia maisha yako miaka 5 umeomba, it is like your prayer has been in vain. Nisikizeni, you've been in the church, you give your tithes, you give your offerings, and you feel within you like it's like 10 years na kile nafaa nipokee sijapokea. Inaitangwa laboring in vain. Pia kwa biashara, pia kwa boma. Kwa boma. Bwana Yesu apewe sifa. You work like now, it's like mom working a lot. Let me give you an example. Mom working a lot in the house and kuna baraka anahitaji apate na hajapata. That's what I'm talking about. Ama mimi na work kwa nyumba sana. Can I give you an example? It's like we build houses there na zikose watu wa kuingia mwaka mzima, miezi 3, hata miezi 2. That we are laboring in vain. Because ulianzisha hiyo biashara ikusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Are we together in the house of the Lord? So if umekuwa ukifanya kazi na unaona hii kazi ni kazi ya karai, kuna mahali unakaa hadi inakukasirisha. That is what I'm talking about here. David was to become a president na ameanointiwa na anointing nyingi, lakini amefika mahali hadi yeye anasema, surely in vain have I kept all that this fellow hath. Nimemsaidia katika hii jangwa, so that nothing was missed of all that pertained unto him. Alafu anasikia Kenya alilipwa. He has requited, ni kulipa. He has requited me with evil for good. Ushaifanya kazi mahali na ukalipwa na ubaya. Ukalipwa na ubaya. Na ndio maana, can I tell you the truth? Si ati sons hawanaga weakness. Mimi ni mwana wa ng'ang'a yule. Nina weakness. Amenivumilia. Hadi nina family, mimi ni mzee. Ananipigiaga simu anataka kujua uko wapi pasi, uko kwako ama uko wapi? Pia the same to mom. Na nishaiwakosea hawa wazazi sana. Lakini hawanilipagi ubaya ambao nishaifanya nikilelewa, wanaulipa na ubaya. Mzazi mzuri ni yule mtoto anakuja na ubaya, unamlipa na uzuri. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. So Christine and this Lema, si ati hawajaikosea. Hey, mtu akae kanisa miaka 10 na asikosee, kwani ni malaika? Hata wewe by the time unamaliza miaka 10 hapo utakuwa umekosea mara zaidi ya 10. Are you aware wale wanaume hawajaokoka kwa siku wanadanganyanaga mara 60? So kama umeolewa na mzee hajaokoka vizuri, haogopi Mungu, ama boyfriend yako hajaokoka, kabla ya jioni atakuwa amedanganyana mara, simseme mara 60. Hiyo ni research. Wamama hawanaga uongo sana juu vitu nyingi wanaongeanga ni za ukweli. So wamama, research inasema kabla ya jioni atakuwa amedanganyana na msichana, amedanganyana mara 8. Situpigie wamama makofi. Na ndio maana ukiwa mwanaume ukikaribia bibi yako, ukimwambia kitu anakuambia anataka urudie tena na tena, ndio aamini ni ya ukweli. Ushaikuja ukiwa mwanaume unaambia bibi yako kitu, anakuambia kama ni Mkamba anakuambia osono ubongo. Ujai? Kwa Kijaluo na maanisha unaambia mama Lovina anakuambia boy hiyo ni uongo. Ujaiambiwa?
Nilikuwa na pastor jana, alibeba na gari yake kutoka mahali, akaniambia kuna saa alihubiria watu, mshirika mmoja akasimama akamwambia, "Pastor, hiyo umetuhubiria ni uongo." Na alikuwa anaongea ukweli, alipatiana ka hadithi fulani amepitia ka changamoto. Ule mshirika akaangalia ile level yule pastor ako na kile amesema, akasema, "Pastor, hiyo umetudanganya." I pray in the name of Jesus. Kama ushailipwa mabaya, umefanya mazuri ukalipwa na mabaya, would you just come? I pray for you in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Or your labor has been in vain. You have worked and you feel, not only in the everywhere, you feel like kuna mahali nimepanda na sijavuna vizuri. Are you aware mimi niko hapo? Mimi na mom tuko hapo because sisi tunajua ya kwamba, tunaamini ya kwamba ile maombi tumeomba Kajiado sio ya washirika 200 kuwa wamekaa chini. Mama amesema kweli. Naomba msikie tu hii ndio mjue sisi tunakuwaga tumekombolewa na mama. Tunawaita hapa na tunawaambia ukweli. Mumekuja venye mmekam. Lakini sisi tunafiliki ndani yetu tukiomba. Ile fasting prayer tumepray sio ya kanisa ya washirika 100 200. Hii kanisa inafaa kuwa na watu 1000. Na ingekuwa Nairobi ikuwe na watu 10,000. We are not saying our labor is in vain, but we feel like hatujafika. Praise the name of Jesus. I pray for us in Jesus' name. Ribadaba. Ama unafanya kazi na unasikia mshahara. Ile mshahara nafanyia kazi. Hiyo sio level yangu. Naomba simameni mnisaidie tu hii maombi tu. Simameni tu mnisaidie hii maombi. Sharakatara badai. Marikata rabo sharamanaya. Ribando loposha kataya. Rikaria ramasanda na masia. Katika jina la Yesu. Your labor shall never be in vain. Rebadakataya. Somebody just pray in the Holy Spirit. Holy Spirit. Rabadakataya. Rebererebadabadia rabadakataya. Brikatarabe kererebadabadadaya. It shall never be in vain. It shall never be in vain. Na kutangazia rewards. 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 Your season of rewards. Receive it by faith. Receive it by faith. Your rewards are on the way. Sharabadakatai. Marikataraba. You are blessed, mommy. You are blessed. You are blessed. Rebedeke sharabadea rabada. Your rewards. I see rewards. I see rewards. Maribadabadabadaba. Sharaba. Sharabadadadaba. Rewards.
Kufanya
Omba tu mwambie Mungu rewards, rewards. Rebadadia rabadia rabadakata. Ile miaka umeishi 30, ile miaka umeishi 40, ile miaka umeishi kidogo duniani ina mazao. Kila mmoja omba kwa jina la Yesu.
mambo
Rewards.
makubwa zaidi,
Rewards. Rebedeke taramanaya. Marikata na Mosaya. Ribando loposha kataya. Hey! Rabadia rabadadadabashai. May there be rewards in your life. Nazitangaza zile ambazo hujaitembelea, zitembelee kwa jina la Baba,
zaidi ya
la Mwana, la Roho Mtakatifu. Na kuvunjia roho ya kukaukiwa. Hautakaukiwa katika maisha.
kufanya
Holy Spirit, thou art welcome. Ya Rabo, everybody pray in the church. If you can stand, stand. Mimi nimemaliza maombi kwa jina la Yesu. Rebereriantana Masaya. Rewards marikata ramo sharabadai.
Reke rebededianda na masia rabaya. Marikata na masita rabadia dabadebe. Natangaza rewards, your rewards, your ground shall yield. Your ground shall yield production in Jesus' mighty name. Natangaza hiyo neema. Naitangaza kwa jina la Yesu. Oh God. Rebele, you are blessed, Mama Kanyi. You are blessed. You are blessed. Your neema iko. Sharabadada. Marikata rabadia rabashande. Reketererianta na Masaya. Na kuombea rewards kwa jina la Yesu. The Bible says many are the affliction of a righteous man, but the Lord God will deliver him from all the afflictions. Holy Spirit, Maribada Kataya, Rekeya Rabasha na Mazia Kataya, Oh Rabasha Kataya na Masaya, Riko Rabianta na Masita Rabadaya, Rabiante Reketererebo Sharamanaya. Everybody pray in the Holy Spirit. Natangaza rewards. Zipokee, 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 zipokee. Your rewards, they are released in Jesus' name. Maribadabadabadiarabashaya. Mareketereriantana masata yarabaya. Rewards, I pray. Your labor shall never be in vain. Natangaza kwa jina la Yesu. Every spirit of harvesting, harvesting nothing out of great labor, spiritually, physically, naikataa kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya mazao, mazao, mazao. Nayatangaza spiritual productions, spiritual fruitfulness, physical, mariba na material, relational, in every dimension, in every way. Natangaza hiyo neema, naitangaza, naitangaza, naitangaza. Marika tarabadiada mana mashataya rikando rorodianta na masia la bashaya. Katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, the grace of God, the grace of God upon your life. In Jesus' mighty name. Ribandererianta. I want everybody to be praying in the church in Jesus' name. Your labor everywhere, in the family, in the house, in the church, in the family, everywhere, shall never be in vain. Katika jina la Yesu. Natangaza nguvu mpya, uwezo mpya. Natangaza maono mapya. In the name of Jesus, your dreams shall come to be true. Kwa jina la Yesu, your ground. I speak to your ground. We speak to your ground. It shall yield much. Ground yako itakuwa na mazao mengi. Katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. There shall be multiplication of favors in your life. Marikata na Masaya. Rikoro rianta na Masaya. Ribando roposa kataya. Hane rebesha ramanaya. In the mighty name of Jesus, I see it upon your life. The glory and the grace of God in Jesus' mighty name. You are blessed and you are favored of God. Mariga dabaraya. You are blessed. Rebadakataya rebanaramaya. Marikata namasita rabadaya. Your labor in the house, in the everywhere, shall never be in vain, even in the church. Maribadabadiara Messiah. You shall never harvest nothing, but you shall harvest plenty. We pray the grace for plenty. Mandererebo satayadaya. Rabianto rakataya rabasha yanamaya. Katika jina la Yesu natangaza utele wa kibali. Natangaza utele wa kibali. Ribo shakataya rabaya. Mariba dabadia ramanaya. Yarabadana na Masaya. Your basket shall be full. Your basket shall be full. I speak the favor. Mariba na manaya. Doors of favor. Makataya na Masaya. Reke rianta na masita rabadaya. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Holy Spirit work in your life.
Bless your life and favor you in a great way. In Jesus' name we pray. Amina. We pray. We pray the grace of God. Tushamaliza maombi. Tulikuwa tujiombee. Sasa tunajua tulikuwa tunajiombea ya wale wote hawajatokea mbele. We are genuine. We are so genuine. Marabadaria, rabando loboshaya. Just lift up your hands to God. Rakataraba. Your labor shall never be in vain. It shall never be in vain. Ribadabadaya. Marikata namasia. Into raboshakataya rabai. Marikata namasita rabadaya. Navunja every struggle. Natangaza kwa jina la Yesu. Your ground shall yield. Your ground shall yield. May it yield a hundredfold. In the name that is above every other name in the spiritual. Watangaza everything that blocks your miracles, we unblock. In the name, everything that denies you access. Access! Sharakatarariantanama. Rebadariandanama sirabadabai. Doors of favor. Doors of greatness. Doors of victory. Doors. I hear doors. And I speak them upon your life. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Receive the grace of God in Jesus' mighty name. We pray for our lives. Tuelekezeni mikono kwa jina la Yesu. Tuelekezeni mikono in the business, in the family, in the church. Our labor shall never be in vain. Rebederiandanamasatarabaday. Marikata namasa. Tangazeni baraka hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo baraka katika jina la Yesu, ya kwamba hatutanungunika kama Daudi. Tangazeni katika jina la Yesu, tutabarikiwa. Maombi, bidii, chochote tunachofanya cha kiroho, neema ya Mungu, baraka shall be even more than, even more than. Rebadariantana masata rabadai. It shall never be in vain. It shall never be in vain in our lives, in the church. We pray for us and the vision. This vision is not a dry vision. This vision is a great vision. This vision is a powerful vision. Oh, rebanariantana masata yarai. Reketereriantana masata rabadiara. Rabereketererebosharabadai. Randoroposhatayadarai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunajiombea the grace for multiplication. Neema ya kuongezeka. Neema ya kibali. Tutapendeka kila mahali. Tutakubalika kila mahali. Tunajiombea kwa jina la Yesu. Tutaota ndoto za kutusongesha mbele. They shall happen in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tunajitangazia, our labor shall never be in vain. Our labor shall never be in vain. It shall never be in vain in the mighty name of Jesus. And we pray for tangible manifestations. Even before the end of the year, we proclaim it upon our lives in Jesus' mighty name. You are blessed. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu. Sharavia rabadi arama. Bwana Yesu apewe sifa. I decree to you in the name of Jesus that the enemy shall never take your place. Hii kuanzia saa hii hadi December, katika the enemy shall never get anything in your life. Kama kuna wagonjwa kwenu, natangaza wapone wote. Nakemea roho za magonjwa. Tunaombea mashosho maguka, tunaombea maanko, tunaombea macousins, tunaombea kila moja, manephew, tunaombea washirika wote. The healing grace of God. The healing grace of God. Wagonjwa wapone sasa kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Natuma neno la uponyaji. The fire and the grace to heal. In Jesus' name.
Proverbs 11 verse number 8. And mom, you can come and come as you prepare yourself. Sikai hapa more than 2 minutes. Namaliza na hiyo Proverbs 11 verse number 8. Ndio jiandae. Kina Jeff watadance hapa, but mom lazima tupatie mwongozo wa giving. I believe by saa 8 tutakuwa through. So kuna wageni watakuja wakute Pastor Pius hapa, wakute Lema na wakute mtu anaitwa nani? Wakute mtu anaitwa nani? Christine. Because watabaki hapa hadi saa labda saa 9, saa 10. Because kuna wageni ambao wanakujaga wamechelewa, wameingia ibada zao na wangetaka kusupport huyu mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. And we will appreciate, I think mama mchungaji, utasalimia watu tu, nitakupatia nafasi. Watoto wako ni marafiki. Am I right? I will do that. Nitaka kwanza nimalize hii maombi. So 11, what does it say? At the righteous is delivered out of trouble, and the wicked cometh in his. Yeah. The righteous is delivered out of trouble, and the wicked cometh in his stead. Enda kwa translation nyingine mwangi, hata kama ni ya Kiswahili ama Kizungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Tunatangaza kwa jina la Yesu. The godly are rescued from trouble, and it is falls on the wicked instead. I know hiyo sio ombi rahisi, but tunaombea kwa jina la Yesu. Wachawi, waovu, mailuminati, mashetani, mapepo wanaokupangia mabaya, Mungu anasema anawatoa kutoka kwa hizo shida zote. Shida za kuletewa na uchawi, uganga, Mungu anasema anatuondoa katika jina la Yesu. Can I hear a good amen? And it is up to you to decree this scripture upon your life. Kama ungetaka hao waovu, wicked people, watembelee kile kibaya walikurushia, hiyo ni yako. Ukitaka kuwaondolea hata wao ni sawa. But I pray for you in the name of Jesus. Chochote kile unapangiwa kibaya, it shall never fall on your life. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yake. Tunakataa roho ya uovu. Unasikia waovu kule wanaingia. Nasema nakataa roho ya uovu. Naondolea watoto wetu roho ya uovu. Simseme amen. Tunaondolea pastor wetu roho ya uovu. Tunaondolea mama mchungaji roho ya uovu. Haitampata. Tunaondolea watoto wetu wote roho ya uovu. Tunaondolea washirika wote roho ya uovu. Haitashuka kwenu. Ndio nyinyi muokolewe na msitembelee maovu ya waovu. Tunaondoa hiyo roho, tunaikemea, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaivunja vunja by fire. Sema kuanzia leo, ndani ya akili yangu hakuna uovu, ndani ya roho yangu hakuna uovu, ndani ya mwili wangu hakuna uovu, katika boma yangu hakuna uovu, kanisa letu hakuna uovu, familia zetu hakuna uovu, taifa la Kenya hakuna uovu, Kajiado hakuna uovu, katika jina la Yesu. Nakutangazia uokolewe. Okolewa kwa jina la Yesu. Nasema okolewa kwa jina la Yesu. Ndio umeokoka, lakini natangaza uokolewe kutoka kwa magonjwa, okolewa kutoka kwa umaskini, okolewa, natangaza okolewa. Hayo ndio maombi naomba. In Jesus name I pray. I said in Jesus name I pray. Simseme amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen and amen and amen. Tunashukuru. Naomba tukae chini. Praise the name of Jesus. Nataka hii nafasi nipatie Mama Fredi. Njoo mama mchungaji, wewe ni mchungaji, njoo tusalimie. Karibu, tumpigie makofi mazuri jamani. She's a great woman. Kama hamjamjua huyu mama ule Fredi anakujaga hapa anacheza keyboard sana, rafiki ya Lema. Mama mchungaji Pefa Church. Bwanake amenijua nikiwa kijana mdogo, hata huyu mama kijana mdogo nikiuza mandazi. Kama kuna watu wananijua siku hiyo, mama Fredi, najua kuna watoto wako wako hapa. Mama Fredi alikuwa